Leo nawaleteni sokoni muone maisha tunayopitia huku, vyakula kwenye duka ambalo ni la kawaida tu, sio bei.
Sio hata kilo moja, 6,000, gramu 200, 200, mwaka 8,000 na kitu jamani, hata sio kilo moja. Tango moja 4,000, 2,000, 4,000, 4,000 sio ngapi? Tango moja 4,000, tushasema sema 4,000, 5,000. Maisha yanazidi kuwa magumu aisee. Cherry tomato hivi ni kama vile vijob tomato nilivyo navyo bustanini. Hii ni gramu, yani nusu kilo ndo 10,000 hiyo hivyo. Aya, zukini ninazo bustanini hapo zimetofautiana. Hizi angalia tulivyo tudongo, kilo moja 8,000 kilo moja. Aya, kilo moja ya karoti na yenyewe bora nazo hizo bustanini. Yeah. Yeah. Shamekuwa magumu moja, viazi vitamu nachukua viwili tu 8,000 tano, sio tuseme kwa sababu ni franki moja ni 2,500, 5,000. Nda vinywaji, mambo ya vinywaji ya hiki lita moja shilingi ngapi? 50,000, karibia 50,000 hiki chupa hicho. Kula vyakula hata korosho hata nini, anaangalia karanga karanga na zenyewe hapa hata ni gramu 200 tu, ambazo nazo ni 8,000 gramu. Imagine yeah. Niende kwenye nyama. Nyama si ndo kila kitu.
Hey, mommy.
Hey, nyama ndo kila kitu.
Das da kaufe.
Uko unakunywa pombe?
Tamsho.
Okay, nyama nyama wanatuambia
Hoy das da mami mi.
Kusaga nusu kilo 17,000, nusu kilo ya hivyo. Nyama ya kuku ina bei ndogo. Nyama ya kuku kilo moja 10,000 na 10,000 na tuseme 20,000 hapo kilo moja hiyo angalau, ambayo ni steki tuseme gramu 600, maana kama tuseme nusu kilo sijui na kiasi, hiyo ni 21,000 nusu kilo ya. Kilo moja ya mchele hapa, mchele kuna tofautiana, kuna mchele wa jasmine huu ni nne tano, tuseme 7,000. Aya, huu mwingine angalau 5,000. Alafu kuna ile basmati angalau hii 6,000. Kwa hiyo unategemeana chakula. Vitu nilivyovinunua ni vichache sana, wasubiri tuona bei zake. Chakula kuna ya alizeti mchanganyiko na wraps ambayo ni 10,000. Ya alizeti tu, ya alizeti peke yake 11. Hiyo ni lita moja. Kuna aina mbili za mayai, kuna hii 8,000 tuseme ya 10,000 tuseme, hapo yako mayai 10. Alafu kuna hii ambayo ina mayai 6, Hii 8,000.
Eier. Mami, look Eier.
Kuna tofauti.
Du musst noch die Eier nehmen.
Not I am.
Ja.
Ya Mswisi bila cheese haiwezekani. Sasa hapa kuna cheese ambazo zinatofautiana. Mfano hii hapa gramu 250 ni robo kilo, hii 12,000. Imagine. Haya, hii hapa 50,000 kilo moja, sema ya 60,000 kilo moja. Na ziko cheese tofauti tofauti. Usipokuwa makini hapo unazikuta unazichukua, unachukua vya bei, unaumiza familia yako. Hey, tutakuwa tukila tukishiba, sio kwa kuangalia nutrients. Mbona maisha yamezidi kuwa magumu hivi?
Cheese. Cheese.
Cheese.
Cheese.
Cheese.
Cheese.
Cheese.
Pass.
Pishi mengine bila siagi hayawezekani. Kwa hiyo bata hii yani kimoja 7,000
My.
ambayo ni gramu 250, yani robo kilo. Nafuu ni maziwa tu
Meine Brötchen.
ambayo lita moja ni elfu
Meine Brötchen. Meine Brötchen. No, meine Brötchen.
3,000 lita moja.
Meine Brötchen.
Yenyewe yako yametofautiana.
Meine Brötchen.
Kuna maziwa ambayo ya almond, alafu kuna maziwa ambayo ni ya half ila bio. Kuna wale wala samaki. Samaki hapa kilo moja 25,000, yaani kilo moja ni samaki watatu, moja mbili, samaki watatu.
No, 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 no.
Yeah. Shida ni kwamba mimi nyumba yangu sio wala samaki, hicho ndo nafurahia. Kisisi bila vyakula vya asubuhi haiendi, yani bila cereals za asubuhi haziendi. Na hapo zipo tofauti tofauti, zina bei tofauti, kila cereal ina bei yake. Na pia bila asali haiendi. Mfano hapo kuna asali ambayo ya asali ni nusu kilo hilo
Mommy.
gramu 500. Ni shilingi ngapi? Yaani ukizidisha mara 25 unakula siku ngapi? Kama una familia kubwa, manake hii mwezi mmoja ishaisha, kama ni walaji wa asali haswa. Yeah. Haya. Familia za Kiswisi bila mkate haziendi, na huku mikate inauzwa balaa hivi sasa hivi, yani almost imeisha, na waga wanatengeneza zaidi ya mara kadhaa kwa siku. Sasa hapa mimi natoka na mkate gani? Na huu mkate mmoja 5,000, 6,000 tuseme, kwa sababu ni franke tatu, almost tatu. Kwa transaction sasa hivi ni 7,000, yani kwa current sasa hivi ni 7,000. Huu hapa umezidi 8,000. Nichukue huu hapa. Nzuri ni kwamba huku bwana kuna vitu vingi aina tofauti tofauti, kwa unaweza ukajikaza kipindi fulani ukala vitu fulani, kipindi kijacho ukala kitu fulani, yani ukajikaza haswa, yani sio kipindi chote ukawa unakula kitu cha aina moja.
Oh, wir haben ich das mies. Ja.
Okay.
Maharagwe nusu kilo 5,000, nusu kilo ya maharage. Kuna maharage meusi. I need to try this. Tuko na bei ni matambi tu ambayo haya kidogo ndio hayana bei. Kwa vile wanalima mengi sana. Naona kidogo ndo hayana bei. Wenye waliokuwa na watoto wana maisha yao tofauti na waliokuwa na paka wana maisha yao tofauti. Waliokuwa na paka, mfano hiki ni chakula cha paka gramu 85 kinauzwa 10,000 hiyo, ambayo paka atakula siku moja, sijui ndio chakula yani hawalagi, sio hawalagi wachanganyagi wa paka wanakuwaga vitu tofauti tofauti. I see. Kwenye matunda haya, matunda baadhi ya matunda nayo bustanini kwangu, mfano hii hapa, haya matunda yanaitwaje sijui, gramu 250, yani robo kilo 7,000, 700 na kitu. Strawberries na yenyewe hii ni 10,000 na kitu. Haya, blueberries gramu 400, hii na yenyewe ni 8,000. Kuna uyoga 5,000. Maharage mabichi haya nayo bustanini kwangu nusu kilo 10,000. Salad nimeishiwa salad hizi nilipanda bustanini kwangu, kimoja moja 5,000 kamoja tu. Salad 8,000 ututuwi lenyewe hata gramu, kwa sababu viko viwili hivyo hivyo. Kitu ambacho kidogo hakina bei kwenye maepo kidogo, sababu maepo manne 5,000. Ngoja tukalipe, tulipie tuone itakuwa shingapi. Siko hivi nimelipia hivyo. Ni vitu vingapi? Ni mifuko miwili, kwanza haijajaa vizuri. Na duka niloenda kununua ni duka ambalo la kawaida sana, ambalo sio duka lile ambalo yani ni duka ambalo yani ndio hivyo, sisi wenye maisha yetu kama hayo tunaweza kuafford. Yani kiasi ambacho nimetumia kwa leo, maanake hata wiki haijaisha. Hii ni mara yangu ya pili nimeenda dukani. Piga hesabu ya hii ni 300,000, almost 300,000, kwa sababu ni 296,000, kwa hiyo almost ni 300,000. Haya, hiyo ni chakula ambacho unakula tuseme wiki haiishi actually. Maisha halisi yalivyo. Naenda kwenye duka lingine ambalo ni la Shoprite, ambalo lina vitu vingine tofauti, masuala ya shule, masuala sio ya nini, na kwenye tutaona. Na hilo duka sio lile ambalo ni very expensive, ni duka la kawaida tu, sababu kubwa na kuna maduka tofauti tofauti na vyakula wanavyouza wanauza tofauti tofauti, yani kwa bei tofauti tofauti, kwa sababu kuna zile ambazo kuna vile vyakula ambavyo vinatumia madawa, yani wamepulizia madawa mfano, yani kama ni nyanya wamepulizia dawa, sijui kama ni mboga za majani au ni kabichi au ni salad wamepulizia dawa, zinauzwaga tofauti kwa sababu zinauzwa, zinatengenezwa kwa wingi. Lakini kuna zile ambazo ni bio, wanaita bio, ambazo natural, ambazo hazina dawa, hazina nini, yani hawajapulizia chochote. Hizo ndo waga zinakuwa double, wanauza double. Kama ni salad inauzwa 2,000, utakuta inauzwa 4,000. So tuende kwenye duka lingine ambalo ukitaka kuslay Na baadhi ya vitu vinapatikana ambavyo navyo vina bei zake. Mapafyumu manini, mapafyumu ambazo kitu ambacho nakitafuta huku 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 huku. Huku mwana kuna baadhi ya vitu ambavyo actually vina bei zake za kawaida, ila kuna vingine vina bei ghali, inategemea unataka kitu gani. Tukaone huko mbele. Na hii nilikuwa naitafuta. Natural Cosmetics imetoka Zambia, tengenezea Ujerumani. Uandishi wa kadi nyumbani umepotea. Siku hizi watu hawatoagi kadi,